Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Nilikuwa kwenye uso wa kima, sasa hivi ni wale twaruka. Kwa hiyo ni hivyo, lakini huku Terminal 3 tulisema kwamba kuna watu wakisogea huku tutawachapa viboko. Tuliwaambia huku msisogee, nyie kazi yenu itakuwa ni Terminal 2 kule kule, mkija huku tutawachapa nini viboko. Kwa hiyo tumekuja kuanikiza, tumekuja kufuatilia sana jambo letu ambalo sisi linalotuhusu, ambalo ni Simba Sports Club ambayo itacheza huko wapi? Misri. Kwa hiyo wadau, washabiki, wanachama na wapenzi wote, ni vema zaidi kusapoti na kuomba dua katika huu mchezo wetu, kwa sababu hii tunasema hii tunavuka. Na tunavuka vipi? Lazima tuwe tuna umoja na mshikamano katika hili jambo letu, ndugu yangu.
Ukiwa kama msemaji wa VIPA fans, unasikia ufahari upi kuwakilisha wengine? Lakini tuambie hii imetokana na nini? Pengine ni nguvu kutoka kwa klabu ama ni nguvu zako wewe mwenyewe?
Yes, hapana, nikisema ni nguvu zangu mimi mwenyewe nitakuwa ni muongo, lakini natoa notion moja, quotation moja. Kuna rais mmoja wa China alikuwa anaitwa Mao Zedong au Mao Zedong. Alitoa slogan moja, anasema give a man fish, you feed him for today. Teach a man how to fish, you feed him for the life. Kwa maana kwamba ukimpa mtu samaki umemlisha leo, ila ukimfundisha jinsi gani ya kuvua samaki, huyo umemfundisha, umemlisha maishani.
Kuvua samaki.
Kwa maana kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, Simba Sports Club, klabu yangu ya maisha, nitazidi kuiheshimu kwa maana kwamba kuna mtu anataka Simba imfanyie kitu gani? Je, wewe umeifanyia kitu gani? Kwa nini hii klabu nitaiheshimu? Cha kwanza, imenitengenezea endorsement mbalimbali, nimekuwa naaminika kwa watu mbalimbali. Ndiyo maana hata katika tawi langu la VIPA wakaona wewe unafaa kuwa msemaji wetu, kwa sababu tunaona una kitu ndani yake. Na mimi niwaambie watu wasiwe na wasiwasi, nitazidi kufanya kazi kwa uweledi bila kumtukana mtu, na nitamheshimu kila mtu. Lakini pia niwakumbushe wanachama na washabiki, nafasi bado zipo katika tawi letu la Simba VIPA. Tunataka kuzindua tawi muda sio mrefu. Kwa hiyo sasa, kwa yoyote ambaye anataka kujiunga na sisi, sisi tuna vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza, inatakiwa mshabiki au mwanachama awe na kadi ya Simba, kadi ya mshabiki ya mwanachama. Lakini kama hana kadi ya mwanachama, awe na kadi ya ushabiki katika benki mbili, CRDB na NMB. Lakini kuachana na hivyo, akishakuwa na kadi hizo tutamwalika rasmi, alafu tutamsajili katika tawi letu. Kwa hiyo nafasi bado zipo kwa mtu anayetaka kujiunga, atutafute, anitafute mimi kama msemaji, pia nitampa utaratibu. Tunapatikana kwa namba 0654 071 021. Lakini pia la mwisho, nizidi kuzungumzia kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu. Tunaomba sala na dua kwa kila mmoja. Lakini pia kuna wadhamini mbalimbali ambao wamefanikisha safari hii. Kwa hiyo basi niwaombe wasikate tamaa na wala wasichoke. Lakini niwaambie Watanzania wote, kwa mtu ambaye anahitaji vifaa vyovyote vya electronics, amcheki Lampard Electronics kwa namba hizo hapo 0715 115 175. Vifaa vyote vya electronics, TV, friji, sijui pasi, rice cooker na kadha wa kadha. Hawa ndio mabingwa, wapo Kariakoo pale, jengo la Msimbazi. Lakini pia kuna wadhamini wengine wanaitwa Lucky au Lucky Adventures, wanapatikana kwa 0652 85 67 08. Hawa wanajihusisha na kukata tiketi online za nje ya nchi na hapa hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo ni hivyo, tuwatafute. Lakini pia hawa hawa wanahusika na mambo ya honeymoon, kama mtu ana honeymoon, kama mtu ana holiday, wanamkatia tiketi, wanampeleka nchi mbalimbali kama Dubai, Marekani, wa jinsi ambavyo mtu utavyotaka wewe. Lakini pia kuna wadhamini wengine, kuna mdhamini mwingine anaitwa Tumpende Pharmacy. Hawa wanapatikana huko Kagera. Hawa Wanajihusisha na kuuza dawa zenyewe kabisa. Kwa hiyo watu inatakiwa tufanye nini? Tuwatafute kwa watu wa Bukoba, fursa ni hiyo. Lakini pia kuna mdhamini mwingine Kino Phones TZ 0758 53 43 91. Hawa Kino Phones TZ wanajihusisha na kuuza simu zote za iPhone na Samsung kwa bei rahisi mno, mpya na used. Wanapatikana Makumbusho, jengo la Game Plaza. Kwa hiyo kwa mtu anayetaka simu yake mpya au used ambayo ipo clean, basi awatafute hao. Kwa hiyo mwisho kuna redio ambayo tunasema ni the youth choice, chaguo la vijana, Furaha FM 90.9. Kama unataka upate habari nzuri, habari njema za mambo mbalimbali za michezo, basi ni wakati wako sasa wa kusikiliza Furaha FM. La mwisho tunaenda kupambania pointi tatu au kuonekana jinsi gani tunaenda kufuzu hii mechi. Kwa mimi na uhakika tunaenda kufuzu kwa sababu ukija ukiangalia kila mechi huwa ina underdog na favorite, lakini ukizungumzia hii mechi Simba bado ni favorite kwa hii Al Masry. Al Masry ni underdog kwa sababu gani? Ukija kwenye rank wise Simba bado ipo juu, ukija kwenye uzoefu na kadha wa kadha. Kwa hiyo wote tuombee timu yetu ya Simba Sports Club ili kule tunaenda kuanikiza, kujitahidi kushangilia. Benjamin Mkapa ndio funga kazi. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha.
Yote kwa yote, yote kwa yote, mechi ni leo na mnaondoka leo, mna hamasa kubwa, lakini Egypt ni mbali.
Yes. Ndio.
Urefu wa safari hamwezi kufika, mmechoka, itakuwaje uwanjani?
Wanasema Wazalamu denga denga baho kumwando kuna uvele. Kwa maana utamnunia nani maisha umeyachagua mwenyewe. Yaani wewe ukishayachagua maisha fulani, na wazungu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inapopiga. Yaani kwamba mimi tayari nimeshachagulia, mimi ni mshabiki na mwanachama, inapaswa ni behave kiushabiki. Kwa hiyo bila shaka hakuna kuchoka, bila shaka tutafika bado masaa mawili mpirani. Lakini kama unavyojua huu ni mwewe, sio uso wa kima, ina maana kuchoka utakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, ndugu yangu.
Asante sana.